Karibu, naitwa Johaness John na darasa la leo tunaenda kuangalia kwamba mwanaume ukiweza kuyafahamu haya ya 10 na ukayafanyia kazi, utakuwa unatongozwa na kila mwanamke. Yaani kila mwanamke atakuwa anakutamani. Sasa ni kama sasa mchezo unageuka, sungura anaanza kumwinda simba. Hii ina maana gani? Hii ina maana kubwa sana itakayotokea kwenye maisha yako pale ukiamua sasa kuyajua haya ukayafanyia kazi na ukaanza kuyaishi. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kitakusaidia mchezo ugeuke, sungura aanze kumfukuzia simba, yani uanze kutongozwa na kusumbuliwa sana na wanawake. Unashangaa ukianza kutafuta hela na ukawa tajiri. Ukishakuwa ni tajiri, wanawake wataanza kuandama. Utashangaa kila chochote unachokihitaji kitakuwa kinafanikiwa kwa njia rahisi, kwa sababu anajua akifika kwako chochote atakachokihitaji atapata. Sasa kwa nini asikugande? Lakini jambo la pili ambalo lazima ulielewe na ulifanyie kazi, unashangaa ukiwa na ndoto na ulipambana usiku na mchana, haukati tamaa, unaishi kwa kufata utaratibu na namna na msingi sahihi ya kuweza kuboresha maisha yako. Ukiweza kuzingatia haya na kupa uhakika, wanawake watakuwa wanakuandama kama kumbikumbi. Lakini jambo la tatu ambalo ukiweza kulijua ukalifanyia kazi, hakika utakuwa mtu mkuu. Unashangaa unakuwa unawajali sana wanawake, unawahudumia. Ukiwa ni mtu wa kutoa huduma, hahitaji hichi sawa tu my dear, utaandamwa, lakini kuwa makini, usije ukatoa ukajisahau, utafilisika. Lakini jambo la nne ambalo lazima ulijue na ulifanyie kazi ni ukiwa unawatania, unakuwa ni mtu wenye mizaha, masiala nini, utani utani. Sasa utani usivuke mipaka. Utani ukivuka mipaka sasa unashangaa utawakimbiza tena. Lakini jambo la tano, unashangaa huyu ni mtu ambaye hulegezi macho, yani unayakaza kwa mwanamke, yani ukwepeshi macho. Unapokuwa hivyo uko hashi, uko direct, unamwangalia usoni. Unajua unapomwangalia usoni mtu unamsoma ishara, unamsoma mawazo, unamsoma hisia. Kwa hiyo ukishaweza kumanage hichi kitu, nakwambia wanawake watakuwa oh my god, this is amazing, watakuwa wanakufuata kila mahali. Lakini jambo la sita ambalo ukilijua, wanawake watakufanya wewe ndo sehemu ya pumziko. Unashangaa ukiwa mhongaji. Yaani ukishakuwa ni mhongaji, hey my God, hey my God, hii ni hatari. Unashangaa kila mwanamke atata, leo baby ninunulie sambusa, leo maana nataka hela ya kusuka, maana nini? Sasa ukishatokea ukawa ni mtu anayehonga sana, unashangaa wanawake watakuja wengi, lakini jiulize, je, hao wanawake wanakuja wanakupenda kweli au wanataka wakutumie, watumie kile kitu ulichonacho halafu wakuache mikono mitupu? Sasa hapo lazima ujiulize. Muda mwingine unahisi kwamba unamvutia mwanamke, unafurahi kwamba sawa anakuja, lakini anakuja kwa gia gani? Anakuja kufanyia nini? Inawezekana atakuachia kovu ambalo hutolisahau maishani mwako. Kwa muda mwingine kutongozwa utawavuta, lakini unawezekana uvute watu wengine ambao ni sumu wa kuja kuharibia kila kitu kwenye maisha. Lazima uwe makini. Lakini jambo la saba ambalo sasa hili ni hatari, ambalo litakufanya kwamba ukute wanawake sasa wanaanza kutongoza, kushambulia na wanakuja kama maji ya mvua. Sasa jua kama umelogwa. Yaani mwanaume kama umelogwa, umechanganywa, yani umebebeshwa kitu cha kuwavuta watu wa jinsia tofauti, na kile kitu kishakibebeshwa, yani ina maana kinakuwa kinawavutia. Sio kusema wanakufuata wewe, ila wanafuata kile kitu. Kwa hiyo sasa hapo ni mazingira gani? Unahisi ni kitu kizuri, lakini kumbe umetengenezewa ufe kwa ukimwi, umetengenezewa uibiwe hela kizembezembe, umetengenezewa mazingira ili uwe unahonga ovyo ovyo, au umetengenezewa mazingira kwamba uje upoteze mwelekeo kwenye maisha. Sasa ndo wanawavuta wale na watu wanawake. Unashangaa wale wanaokuja ni watu ambao ni hatari, aidha wachawi au wanakuja watu wabaya, watu ambao hawajiheshimu, wanafanya uzinifu kila wakati. Sasa ndo wanaotokea kwenye maisha yao. Sasa ukishaona hii hali, jua oh my God, sawa wanakuja wananitongoza wana nini, lakini je, wana nia nzuri na mimi?
Jiulize hilo swali. Lakini jambo la nane ambalo litakufanya utongozwe na kila mwanamke atamani kuwa na wewe, unashangaa ukiwa jasiri, unajiamini, unaongea bila woga. Yaani unakuwa ni mtu ambaye uanze kujisita sita, oh, mara watanisikia naongea. Tamka wewe baba, tuka unavyojisikia, usiangalie watu nani nini. Ukiwa ni jasiri, unajiamini, unajua nahitaji nini, namwambia hiki, nampanga, namwambia nisikilize mwanamke wewe, mimi nimeshajipanga, nitakubeba, nitakupeleka na nitakufanya ufanikiwe kwenye maisha. Wewe nikubali, leo nataka tufanye kitu fulani, leo nataka uwe mke wangu, leo nataka, yani amua kwa kutaka, sio kwa kubembeleza. Na hii mwanamke atakubali mziki na atakuwa humble na watakuwa wanakuja usiku na mchana. Lakini jambo la tisa ambalo litakufanya wanawake sasa watengeneze kama ni maandamano kwako. Unashangaa ukiwa ni direct kwenye kuongea mbele zao, kusema kitu unachokiomba au kutaja hitaji lako. Mwanamke sio mtu wa kuanza kuleta mbwembwe, kuzunguka. Sema direct, sema oh, mimi bana fulani bin fulani, mimi nataka 1 2 3, tufanye 1 2 3. Lakini usiseme yale mambo ambayo yanaonesha kama unahitaji kufanya tendo. Hapana, hayo yaweke mbali, lakini sema mimi nataka nikufanye mwanamke wa thamani kwa kufanya hivi hivi. Ukiruhusu ukanipa nafasi, hutojuta kabisa. Ongea kwa ujasiri bila kupepesa macho na kwa imani na confidence. Na hii itamfanya mwanamke aanze kupepesuka. Oh, nisipokuwa na huyu, oh, nisipokuwa na huyu, itafanya nini? Unashangaa wanajaa kama mchanga wa bahari. Lakini jambo la 10 ambalo lazima ulijue na ulifanyie kazi kama unataka uandamwe msururu wa wanawake hivi, unataka uandamwe na mademu hivi, ukiwa na umbo la kuvutia. Sasa kuna watu ambao wanaogopa kufanya mazoezi, wanahisi wakifanya mazoezi wataumia, wakifanya mazoezi siku ya kesho yake hawaamki kitandani. Unashangaa. Sasa lazima utengeneze namna ya kubalance mwili wako, kuondoa vile vitu ambavyo sio vya lazima. Kama una kitambi sana, jitahidi fanya mazoezi, kula midarasini, kunywa chai ya midarasini, karafuu, changanya vile viungo, huo unakunywa, alafu unapunguza kula sana. Ukishapunguza kula sana, sasa hii itasaidia, kwa sababu pia kula kupitiliza huenda ndo chanzo cha ukila vyakula vya mafuta vikazuia ile mishipa ya damu isiweze kusambaza chakula vizuri. Ndio maana unashangaa either una kitambi kupitiliza au una umbo fulani nyama uzembe, kwa sababu hufanyi mazoezi. Kwa ukiweza kuzingatia haya mambo mazuri kwenye maisha yatakuandama, wakiwemo wanawake ambao watakuandama kwa msururu na kusema huyu atoke mimi niingie, huyu atoke, au wanaanza kugombana wao. Hukuwahi kuangaliaga wanawake huwa wanawagombania baadhi ya wanaume. Kwa hiyo huenda ndo zipo sababu kati ya hizi huwa zinawasababishia hadi wanawake wanagombana, ili mradi wanamgombania mwanaume. Sasa na wewe unataka uwe ni mtu ambaye anagombaniwa na mafanikio, mtu ambaye anagombaniwa na wanawake, mtu ambaye anagombaniwa na utajiri, mtu anayegombaniwa na kuwa mtu mkuu na kufanikiwa. Sasa ukiwa ni hivyo, utafanya mambo makubwa, nyota yako itang'aa, utakuwa mtu unayemhitaji, na hakika you will be a shining star.